Baadhi ya wadau wa soka jijini Dodoma wametoa maoni yao tofauti juu ya mabadiliko ya kanuni mpya za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu ujao wa 2025 2026. Martin Petro anatujuza zaidi.
TPLB imetoa marekebisho hayo ya kanuni ambazo zitaenda kusaidia msimu ujao wa ligi ya NBC Premier League. Baadhi ya maboresho hayo ni pamoja na kanuni namba 17, kanuni namba 8, kanuni namba 41, kanuni namba 39 pamoja na kanuni namba 62. Domeco TV imepata nafasi ya kuzungumza na wadau wa soka jijini Dodoma, na hapa wametoa maoni yao na mitazamo yao juu ya marekebisho hayo ya kanuni, na hapa walikuwa na haya ya
Kwa majina mimi naitwa Robert Michael, ni mkazi wa Dodoma.
Yote kwa bei smart kabisa. Karibu
Marekebisho ya kanuni kwa jinsi ambavyo nimeyaona, kuna baadhi yanaweza yakasaidia katika kujenga mpira wetu hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ambayo kidogo bado yana ukakasi kwenye kujenga mpira wetu. Baadhi yanasaidia, baadhi lakini yanaweza yakawa kidogo yana utata, japo sio sana, lakini kuna utata kidogo. Kwa mfano hili la kusema kadi, badala ya kadi tatu za njano mchezaji anakosa mchezo unaofuata kadi nne. Hilo sioni shida sana, japo kidogo linaweza likafanya wachezaji wakakosa discipline, wakawa wanajiachia.
Hizi sheria mpya ambazo zilizofanyiwa maboresho zitatusaidia kwenye soka letu katika vitu vingi. Kwa mfano, kuna baadhi ya sheria hapo inasema kwamba hairuhusiwi kusajili golikipa wa nje zaidi ya mmoja, baki inabidi baki mmoja, baki itaongezea ufanisi wa wachezaji wa ndani kupambania kupata fursa. Elewa, mradi waweze kupata namba. Kwa mfano pale Simba kuna golikipa wa nje mani mmoja Musa Kamara, ila mwanzoni walikuwa wako wawili na Ayubu Lakred, si ndio hivyo? Kwa hiyo itawapa nafasi wachezaji wa ndani au local player kuendelea kuboresha nafasi zao na kupata nafasi katika timu kubwa kubwa. Alafu pia katika hapo nazungumzia katika marefari wa nje, katika sheria moja hapo sema muongeza katika kipengele hicho, marefari wa nje itasaidia kutoa hizi kashfa. Unafahamu ligi ivisha kwa kuna kashfa nyingi sana, kwa nazungumzia matokeo kupangwa, umeona mpaka kapelekea hizi dabi kae na rushwa kutokana na nini? Marefari kwa wanafanya makosa mengi ya kibinadamu ambayo kaa anapelekea nini changamoto kuwepo nini katika ligi yetu, inaonekana watu wanapanga matokeo.
Saidia kwanza wachezaji wa ndani kupata nafasi na kuna sheria ndogo ndogo kwa hao waamuzi wa nje ambazo wanaziweza kuziamua kufuatana na mchezo wenyewe kama vile dabi, ushaona, na yaani na vitu kadhaa kadhaa vingine na kingine kwenye michezo, mimi nawashauri waweke VAR, ushaelewa, waweke VAR kwa kila kiwanja ili tuweze kukunalia, yani kuenjoy mpira vizuri, maana unakutana na marefari wanaliwa ndani wanashindwa kutoa maamuzi kufuatana na nini, VAR hatuna. Kwa hiyo cha msingi VAR, serikali iangalie, yani tupate VAR ili tuwe tunaweza kuenjoy mpira.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, Martin Petro, Domeco TV.